Wahusika mnapojadili kwamba mnaweza kuongoza nchi au kuhodhi madaraka, basi mwendane na maneno yenu. Manake Mwewe amewaona majukwani mkiahidi kuleta mabadiliko, tena sio mabadiliko tu, ila mabadiliko chanya. Hivi kwa mwonekano huu tutafika kwenye nchi ya ahadi kweli? Hebu angalia ofisi za chama hiki. Kwa juu unakutana na bendera ya chama hiki ambacho mhusika wake aligombania kofia ya urais katika uchaguzi uliopita. Kwa sifa ya chama hiki, Mwewe anajiuliza, hivi wahusika wanafanyia kazi zao humu ndani au wamehama? Kama mpo ndani, hivi uwekaji huu wa bendera una maana gani hasa? Hapa tambara la bendera, hapa bendera kuukuu. Tuelewe kipi hapo? Hivi wahusika, kama makao makuu tu mmeshindwa kupandisha bendera inayoashiria nuru ya chama, huko kwenye matawi hali ikoje hasa? Hali ikoje? Wahusika Mwewe anaomba ondoeni hilo tambara lililoliwa na upepo, kwani linachafua mazingira jamani. Ninyi hamuoni? Hebu tazameni tena. Tokeni ndani, kaeni hapo nje, inueni macho yenu, tazameni pale. Mwewe amemaliza, na hii ni sauti yake tu anakuonesha. Ukitaka kumpata mfuate angani kuelekea kwenye Fiesta Tabora. Huyo.
Haya bwana, hilo ndio jicho la Mwewe. Punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.